Eleza kwa kifupi. Ameanza waziri wa ardhi, ameeleza matrilioni ya fedha yaliyoletwa katika mkoa wetu wa Mwanza na amepelekwa katika mikoa mingine yote ya Tanzania na kanda ya Ziwa. Lakini kwa sababu nimesimama hapa kwa niaba ya wenzangu, nitataja mambo machache kwa sababu karatasi nilionayo imejaa miradi ya trilioni 1 bilioni 471. Nikianza kusoma hapa tutakesha. Kwa hiyo nianze kwamba tunamshukuru sana Rais Samia na rais wetu kwa kutuletea fedha nyingi katika mkoa wa Mwanza na kanda hii ya Ziwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Tunayo miradi ya kimkakati. Daraja la Kigongo Busisi bilioni 716 zimetumika na mradi umeshafika 75%. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Daraja hili ni daraja la 6 kwa urefu Afrika, limekuja kujengwa katika kanda hii ya Ziwa. Tunayo reli ya SGR, mradi wa SGR kutoka Isaka mpaka hapa Mwanza, zaidi ya trilioni 3 zinatumika na mradi umefikia 32%. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunayo meli kubwa ya hapa kazi tu, meli kubwa itakayotoka hapa kwenda Kagera mpaka Uganda kwa abiria 1200 na tani 400 na magari 20, fedha bilioni 108 na imefikia 95%. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunayo meli ya mizigo inaitwa MV Umoja, imekarabatiwa kwa bilioni 20. Kazi yake ile ni kwamba makontena yote yatakayokuwa yanashushwa na treni ya SGR yanaingia moja kwa moja, na ile meli ina reli zake za kuweka makontena au mabehewa zaidi ya bilioni 20 na imeshakamilika. Piga makofi kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, mradi wa reli wa SGR daraja la Kigongo Busisi litatumika kupokea mizigo kutoka bandari ya Dar es Salaam. Kwa maana hiyo, wananchi wa kanda ya Ziwa tunaunga mkono utaratibu wa uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam kwa sababu sisi tutakuwa wanufaika wakubwa. CCM oye! Hamasa, mtulie kidogo, mtulie kidogo, maneno mazuri yanakuja, tulieni kidogo sasa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tunaunga mkono kwa sababu mizigo itakaposhushwa pale Misungwi eneo la Fela itapitishwa daraja la Kigongo Busisi, mingine itakuja mpaka hapa bandarini. Kwa hiyo tunasema kwamba tunapongeza serikali, na haya mambo mengine yanayoendelea ni wivu tu wa kimaendeleo, ni siasa na wivu wa kimaendeleo kwa Chama cha Mapinduzi. Tukupongeze wewe na timu yako kwa kupita mikoa yote na leo mnahitimisha hapa. Hii inaendana na falsafa, siasa inajibiwa kwa siasa. Uongo ukiachwa unakuwa ukweli, na kazi mnayoifanya ndio inayotakiwa. Upotoshaji uliofanyika, watu wapate elimu, waelewe ukweli, na serikali isonge mbele katika kutekeleza mradi huu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, hapa Mwanza tumekuwa na changamoto ya maji kwa muda mrefu. Hongo kweli? Mimi nilikuwa naibu waziri wa maji. Kulikuwa na maeneo ya milimani hayapati maji. Serikali ilianza kushughulikia hilo, lakini nitoe taarifa kwako. Mheshimiwa Rais ameleta bilioni 70 kwa mradi mkubwa wa maji wa Butimba ambao utazalisha maji lita milioni 40 kwa siku Ambao kwa sasa tunapata lita milioni 90 kwa siku. Kwa hiyo tatizo la maji linaenda kwa kiasi kikubwa kutatuliwa katika jiji la Mwanza, maeneo ya Misungwi, maeneo ya Magu Kisesa, kwa hiyo na jimbo la Nyamagana na Ilemela, tatizo la maji kwa kiasi kikubwa litakuwa limekwisha. Mheshimiwa, miradi iko mingi. Ukerewe mpo? Kule Ukerewe kulikuwa na tatizo la umeme. Rais ameidhinisha bilioni 130 wapate umeme wa kutosha, na mkandarasi wiki iliyopita ameripoti. Kwa hiyo Ukerewe itakuwa na uhakika wa umeme bilioni 130. Wamachinga mpo? Machinga mpo? Wamachinga wanajengewa soko kubwa pale mjini, bilioni 22 limefika 90% na bilioni 1.4 kwa ajili ya soko la Mchafukoge. Wamachinga oye! Mkoa huu pia umependelewa stendi za mabasi. Tunazo stendi mbili kule Ilemela Nyamuhongolo na kule Nyegezi. Stendi hizi zinagharimu bilioni 35 na zimekamilika na zinafanya kazi. CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, niliona niseme hayo kwa sababu orodha ya miradi ni mingi. Sisi tuko hapa, umma huu wote umeitikia kwa falsafa ya umma hauandaliwi kwa nguvu. Umma huu umekubali mambo mazuri ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, niwashukuru sana, karibuni sana Mwanza, asante sana.